Picha ndogo ya juu unaoshuhudia uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya, dimba ambalo kipute chake cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kitaendelea hivi leo kwa raundi ya 29 29 hapa katika dimba hili, ambapo wenyeji wa uwanja huu wa mkoa huu na wa mchezo wa hivi leo ni wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, na waita Mbeya City Football Club, ambao wanawaalika machampioni wa kandanda wa ligi kuu ya Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans, makamu bingwa wa kombe la shirikisho la Tanzania Yanga Afrika. Lakini pia vivyo hivyo usahau kwamba yeye yupo kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup, ni makamu bingwa wa kombe la shirikisho la Afrika ambaye ameshtua na medali yake kutokea kule nchini Algeria, sasa yuko nchini Tanzania kurejea kwenye mbilinge mbilinge za mchezo aliyouzoea, mchezo ambao rekodi yake anaiongoza yeye kuliko timu nyingine katika soka la taifa hili. Unaoshuhudia hivyo juu kwa picha ya juu uwanja wa CCM Sokoine ama kumbukumbu ya CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Nje ya uwanja ukiwa unashuhudia hivyo shughuli nyingine mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini kama ambavyo unautazama hivyo uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya, jina lake likiwa linasomeka namna hiyo. Lakini nje kuna magazebo ambayo unashuhudia biashara ya jezi na vitu vingine vikiwa vinaendelea, kuona namna gani ambavyo shughuli nyingine za kijamii pale ambapo mchezo wa mpira wa miguu, shughuli nyingine za uwezeshaji, shughuli nyingine za kijamii lazima ziendelee. Hapa ni pale ambapo wafanya biashara, wauza jezi wanapopata nafasi ya kuwasogelea karibu wale mashabiki wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu lakini wanaovutiwa zaidi na timu zao, watakapopata nafasi ya kuja kuona jezi ya timu ambazo wanazipenda na kupata nafasi ya kununua. Biashara ya mchezo wa mpira wa miguu ama faida ya mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ambavyo inavyopatikana hivyo. Hivi unavyoshuhudia ni nje ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya. Shughuli nyingine mbalimbali zikiwa zinaendelea. Bado mashabiki si wengi sana kama ilivyozoeleka kwenye mechi kadha wa kadha zilizopita, lakini kwa wakati huu bado ni mapema sana kulitafsiri kama itakuwa inaweza kuonyesha namna gani ambavyo mchezo huu utakavyojaza, lakini naamini wakazi wa nyanda za juu kusini wana nafasi kubwa ya kuja kuipa support timu yao ya Mbeya City, lakini wale wanaotamani kuja kuwaona mabingwa wapya wa ligi ya kandanda Tanzania Bara na makambingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika Yanga Afrika wanakuwa na nafasi ya kuja kuwashuhudia. Wale wanaotoka kule mashariki mwa Tanzania hususan Dar es Salaam, kwa taarifa zilizopo kwamba hawajatoka wengi kwa sababu kutoka kwa president wa timu yao Rais Mhandisi Hersi Ali Saidi kwamba tarehe 10 baada ya mchezo wa pili na mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kutakuwa na ile paredi ya kitaifa ya kutambulisha ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kwa hiyo wameona kuliko waje mkoani Mbeya, bora wasubiri lile paredi la kitaifa kwa ajili ya kumtambua na kuonyeshwa ule uchampioni wa kandanda wa ligi kuu Tanzania Bara waliouanza katika safari yake tangu mwezi Septemba mwaka jana, ama mwezi Agosti pale ambapo walicheza ngao ya jamii baina yao na wapinzani wao wa karibu, mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba, na kufanikiwa kuchukua ngao na hatimaye mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuwa wao pia machampioni wa ushindani huo. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea nje ya uwanja wa CCM Sokoine kama ambavyo unatazama hivyo. Shughuli za usafirishaji bado kwa muda huu ambao unazungumza nayo majira haya, kama ambavyo unashuhudia majira haya ya saa 4 inaelekea saa 5, bado shughuli zimetulia, bado kumepoa, hakuna ile purukushani ya mshamsha za hapa na pale. Pengine ni kwa sababu timu hii kubwa haina uhitaji zaidi wa matokeo. Ingekuwa ni ile mechi ambayo ya kufa ni na kupona, ile ya kivumbi na jasho, pengine tungekuwa tunazungumza mengine, lakini kwa sababu ni mechi ya kutafuta kuhitimisha raundi ya 29 na baadaye pia pengine kutafuta nafasi ya namna gani kusubiri mchezo wa mwisho wa raundi ya 20, raundi ya 30 kwa ajili ya kutawazwa kwa machampioni ama kupewa ubingwa wao. Tayari wamekwisha kutawazwa baada ya ushindi wa comeback ya magoli 4-2 baina yao na Dodoma Jiji pale katika uwanja wa Azam Complex. Sasa wana subiri tu kukabidhiwa kombe lao, na kama ambavyo unashuhudia hivyo shughuli zikiwa zinaendelea nje ya uwanja, hali ilivyo nje ya uwanja wa CCM Sokoine. Jezi za mnyama zipo, jezi za wananchi zile za kimataifa pia zikiwa zimetamalaki kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vichagizo vya kuonyesha namna gani ambavyo kila kitu kinaweza kuwa sawa bin sawia, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli kama ambavyo unashuhudia Hivyo kuona namna gani ambavyo kila kitu kinaweza kuwa sawa bin sawia, kuona mambo yanakuwa mazuri. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baadhi ya mashabiki wapenzi wa soka wakiwa wanaendelea kushughulika na kile ambacho wataona kwao ni rahisi, lakini pia wakiwa wanaendelea kutafuta kila kinachowezekana kutengeneza mazingira mazuri. Wakati upande wa juu huku wanaonekana watoto wazuri hao kutokea kusini, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, wakiwa wanafanya mambo yao na shughuli zao zikiwa zinaendelea, wanachagiza. Napata hamu tupate kusikia wanachokizungumza.
Teteme. Moja, mbili, tatu, teteme haya. Haya, tuaje.
Mnasema Tetemeni kwanza. Sasa nataka kutetema, nataka nione mkitetema kwanza. Geukeni hivi. Nataka nione mkitetema kwanza.
Haya, moja, mbili, tatu.
Tunakosea.
Yaani nyewe bado hamjamkariri Mayele. Yaani mnataka kuniambia bado, geuke hivi muonekane vizuri. Mnataka kuniambia bado hamjamkariri Mayele? Twende tuone. 1 2 3.
Tena.
Teteme ile.
Haya, tuaje hapa wewe.
Mambo.
Poa.
Geukia huku sasa uonekane vizuri, usiniangalie mimi.
Wapi? Poa.
Mambo mzima.
Poa.
Uko vizuri?
Mimi mzima. Yaani fresh kabisa.
Nywele zako umetumia shilingi ngapi kusuka?
Hii nywele hii nimetumia 15,000.
15,000. Hivi gharama yake hiyo ni kwa ajili ya Yanga tu ama kuna ulichochagua?
Yanga na Mayele wake.
Yanga na Mayele wake.
Kabisa.
Namuona kifuani hapa.
Huyu hapa Mayele tunampenda sana maana yake yani ametuletea magoli mengi, ubingwa nini?
Kila kitu.
Kila kitu yani tunampenda sana.
Mna enjoy kwa naye.
Yaani tuna enjoy kwa naye kama hivi. Simuona huyu hapa?
Uhakika.
Uhakika.
Kumbe kote yupo.
Yaani yupo Mayele, yani sisi kila kitu kwetu huyu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima.
Halima umetokea?
Halima, mimi hapa ni wa Mbeya, mimi Tanga original.
Tanga original. Tanga sehemu gani?
Kiomoni, Amboni, Mapangoni.
Sawa sawa. Tuambie namna ambavyo unajisikia leo timu yako inakuja kucheza mchezo hivi leo.
Yaani mimi najisikia vizuri sana, afu leo tunashinda. Yaani Mbeya City wajipange, yaani sisi tumeshajipanga. Maana yake si hatuchoki. Yaani leo ni tunawachinja leo.
Yaani hamchoki nyie.
Yaani si hatuchoki, yaani wametoka kule, yaani hawajapumzika, walikuwa Ikulu, afu leo wanaingia hapa.
Na hamna wasiwasi.
Na tarehe 12 Tanga.
Na hamjali.
Na tunaenda, na hatujali, na tunaenda kule wewe.
Na hamjali.
Hatuna shida.
Hatuna shida, hatuna bambamba na nyumbani naenda, yaani naenda msafara, ndege si ipo bure ndugu
Taenda nyumbani kwa hiyo.
Ipo.
yangu.
Ndege tena.
Ndege ipo, nenda na ndege wewe.
Sana.
Siku hizi mnajivunia na ndege.
Tunajifunzia ndege, si Mama Samia hana shida na sisi. Mama Samia tunampenda sana. Alafu tunamshukuru Yaani mama tunampenda sana.
Hivi mnamshukuru sana mama. Mnafanya wenzenu wanahisi eti mama ni Yanga.
Mama uwaongo na roho za kutu hao. Sana sana Saido kwanza ndo ana roho ya kutu yule. Mimi simpendi sana yule.
Wivu. Nani?
Saido wa Simba simpendi.
Sasa Saido amehusikaje hapa?
Saido yani ana mdomo. Ana mdomo sana mtandaoni simpendi kweli katika wachezaji wote wa Simba nawapenda ila Saido peke yake simpendi.
Yeye huyo. Yeye umpendi. Sasa alikuwa mchezaji wenu wewe.
Sana. Simpendi yule, ana mdomo sana yule.
Alikuwa mchezaji wenu lakini.
Hata kama yuko wachezaji wote hatumpendi wewe.
Au kwa sababu ameenda kule anafanya vizuri.
Anaongea sana mtandaoni, ana talk talk sana Ana talk talk sana na mdomo ana wivu.
Anaongea sana. Ana talk talk sana. Yaani Saido ana talk talk sana. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti hapa.
Fetu wewe unatokea wapi?
Natokea Songea.
Songea. Yaani umetoka Songea kuja hapa au wewe unaishi hapa?
Mkazi wa hapa Mbeya, saizi mali kabisa ni Songea.
Lakini
Mimi ni mgoni baba.
wewe ni Mngoni? Naona vitu vya Kingoni.
Nyumba ibombi.
Juu ya hata rafiki yangu.
Au sio?
Maana yake nini ya nyumbi bombi?
Yaani sisi watoto ambao tuliofundwa.
Vitu vyenyewe hivyo.
Hatuna mambo mengi.
Vitu vimekamilika.
Shosho.
Shughuli imo.
Shughuli ipo.
Mchezo unachezeka.
Mtoto anachezeka ile mbambamba.
Hivi
Hii haipingwi blaza.
Hapo leo tunapiga hizi 2 kwa 0.
umeanza mwenzako anasema mbili, ni kweli?
Inaweza kuzidi hata zaidi ya hizo mbili.
Ndio. 2.
Zinaweza kupatana mbili.
Hata kama zikiwa 4 3 tunalizika yote, haina shida.
Wewe Mbeya City wanatafuta matokeo ujue.
Mabingwa.
Achana na kupotezea muda wa blaza, haina shida hao.
Wanapoteza muda.
Wanapotezea muda hao.
Wanapotezaje muda?
Tusiwasikilize vizuri sana hao. Sisi ndio uhakika.
Msiwajali sana.
Mabingwa.
Tuwajali hao.
Si ndo mabingwa.
Lakini wanatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu.
Achana nao kupotezea muda hao.
Tuachane nao.
Sana.
Hawana mpango
Hana mpango hata hatufikii.
Mbeya City leo tunapiga
kabisa. Sasa nyinyi si mshakuwa mabingwa, mnatakaje ushindi kwenye timu ambazo
Kabisa. Hii sio shida. Sisi tunataka tumalize vitu kila kitu tukombe, kwamba tunataka tukombe vyote.
yaani mnataka mchukue kila kitu.
Kila kitu tunataka tukusanye.
Hamtaki kubakisha chochote.
Wanatugia dharau kubwa sana hao.
Kwa salamu hizi ziwafikia kina nani?
Yaani wote.
Na Saido juu. Saido!
Njoo mwaya tuongee vizuri hapa.
Akina Saido.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Aisha, nywele hizi na zenyewe kwa ajili ya Yanga hizi.
Wewe ndio hivyo muona mix yenyewe hii.
Hivi hizi rasta za rangi zinauzwa bei gani?
Wewe 10,000 yenyewe bunda hii.
10,000 bunda.
Bunda 10,000, bunda moja hii.
Kumbe bei au ni bei rahisi? Mimi naweza
Bei rahisi wewe, rangi bei rahisi.
sio bei rahisi kumbe.
Sio bei rahisi rangi hii 10,000 bunda moja hiyo.
Bunda moja 10,000.
10,000.
Bunda moja 10,000.
Kwa hiyo umetumia shilingi ngapi hapa kwenye?
Nimetumia 20,000 mwenye hapa.
Maana naona kuna mistari mingapi tu hapa. Umetumia 20,000 hapa.
Huyu 10,000 10,000.
Huko 10,000 10,000 huko.
Hongera sana.
Asante sana.
Unampenda mchezaji gani wa Yanga?
Mayele.
Bwana we.
We.
Yeye huyo.
Ala.
Peke yake.
Huyo kutetema.
Huyo huyo. Akitetema.
Yaani Mudathiri haya nafasi ya Faisali.
Hatuna Mudathiri haya
Ameshika Mudathiri haya
naye kwanza sasa hizi.
Hamna habari naye.
No Faisali, no problem, Mudathiri yupo.
No Fei.
No Faisali, no problem. Mudathiri yupo. Au sio?
Kwa sasa hizi mnaelekea, maana sasa bado mapema. Kuzunguka sokoni.
Tunazunguka sisi baba.
Sana.
Kuamsha wenzetu.
Tunaenda kuamsha popo. Wajue kusema kwamba hivi usiompenda kaja.
Kaanzia beki usipagawe
mtego.
Haya bana, safari njema bana. Mfike salama. Mfike salama mnakoenda. Kazi njema.